Mwanahasbilioni Kajala amejuta na ameomba radhi na kuandika ujumbe mzito ambao umeambatana na picha ya kivuli nyeusi na kueleza ni kwa namna gani ambavyo amejiandaa kuendelea na maisha yake mengine baada ya hili, wakati huku akimshukuru pia ex kwa yote yaliyojitokeza. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi, lakini kabla ya yote ni kuruhusu subscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni Kajala ametumia ukurasa wake mama zaidi wa kijamii ule wa Instagram kuweza kuandika ujumbe mzito, ujumbe ambao umewashtua watu wengi kidogo, na watu wakajiuliza ni kweli Kajala ameamua kuachana rasmi na Harmonize ama ni tetesi tu ambazo zinaendelea? Lakini kwa huu ujumbe nadhani hata mwana Hasbilioni unaweza ukajiuliza maswali zaidi ya moja. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, na usomee ungane na mimi. Anasema hivi: mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili ninastahili kweli kuchekwa, ninastahili sana kubezwa na ninastahili kudharauliwa vile vile. Akaachia emoji ambayo ni ya kusikitika. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, nimekosea ndugu zangu, nimekosea marafiki zangu. Kutenda kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Sasa hapa kwenye kizungu kidogo alikuwa anamaanisha hivi: nimemsamehe ex wangu na nipo tayari kuendelea, ku move on. Baadaye akasema hashtag nimekoma. Baadaye akasema hii itakuwa ni temporary post. Wadau wamekuwa ni wengi, watu wanazungumza vingi. Of course kila mmoja anatoa yake ya moyoni kulingana na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa mfano nikusomee baadhi ya komenti ambazo nimezipokea. Komenti nyingi kiukweli. Kuna komenti 3344 ndani ya risadi moja. Na kwenye hizi komenti watu wamezungumza vitu vingi sana, lakini miongoni mwa watu ambao wameweza kujitokeza hapa na kuweza pia na wao kuachia vile ambavyo na wao wameamua, miongoni mwao ni Zanana amesema moyo wa msamaha sio moyo dhaifu, na ndo maana kila mtu anaweza kusamehe. Hata Mungu pia amehusika kusamehe pale mtu anapoomba msamaha. So keep going, keep moving, tunakupenda. Huo ni ujumbe wake, lakini pia kuna wengine ambao wameachia jumbe zao, na miongoni mwa wale ambao wameachia pia jumbe zao ni ujumbe ambao nimeupokea kutoka kwa Title Haven. Ameandika, you are too old for drama, shame on you, ya kwamba tayari ushakuwa mtu mzima sana, haustahili kutupa mambo ya drama. DJ Rizzo anasema kabisa, exactly. Wengine amekuja hapa wakacheka sana. Muka anasema finally you spoke my mind, finally. Bwana hongera sana, umeongea kile ambacho nilikuwa na mimi nakiwaza na natamani kumwambia. Naye pia akaachia ujumbe huo. Nimepokea pia nimepokea ujumbe wa Domini anasema haki tena, sijui hawaonagi wanazeeka, sio kutuonesha masaiti wanajenga Kigamboni huko, kila siku ni drama tu mfyu.
Akaongea hivyo, ni comment ambayo nimepokea kutoka kwa Dominic. Nimepata pia comment ya Edgar anasema da, yes, umeongea vizuri sana. Amekuja mtu mwingine anasema oh, she's looking for attention yo, I see yo. Amesema hivyo kwamba Kajala anatafuta kiki. Kuna mrembo anaitwa Matherin anasema hivi, yaani mastaa wa Bongo bana, hiyo ni nyimbo mpya najua tu. Derili Mtesha anasema hadi aibu. Udaku anasema Apostle kuna muujiza huku. Ehe. Kuna mtu akasema hapa kila mmoja anatoa maoni yake. Huyu jamaa anasema Apostle kuna muujiza huku. Halafu Jerusalem akaja akasema kipofu kaona Apostle. Amekuja mwingine akasema jamani do. Kuna mwingine akanauliza nini kimetokea? Nini kimetokea? Kuna mtu akarudia tena akasema kipofu kaona mwezi Apostle. Kila mmoja anazungumza anachokijua. By the way, comment nyingi sana nimezipokea na of course naziachia kama ambavyo nimeweza kuzipokea. Kuna story nyingi, nitakuwa sehemu ya watu ambao pia watakujuza hapo baadaye, lakini Oinio hiyo ndo story ambayo nimeipokea, na story nyingine ni story ambayo ni ya mtoto huyu ambaye amepata udhamini wa kwenda nchi za wenzetu. Hebu tumsikilize naye pia.
Lakini katika mazingira ya kawaida ni magumu sana kupata nafasi. Nimejipanga vizuri kwa sababu unajua lazima umsaidie mtoto na uamini kama anafika mbali. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza mapema na pia tunaona mfano kuna vijana ambao ni kaka zao, kaka yake na Baraka, kaka yake na huyu ambao wapo kule, mmoja anaitwa Jabiri na mmoja anaitwa Tariki. Tayari kwa sababu tumewekeza nguvu kubwa kupitia baba yao huyu hapa ambaye ni Baba Baraka Sefu, tayari tumeanza kuona mafanikio makubwa tofauti na wengine ambao huwa wanafeli. Ndio.
Kijana
Naitwa Kanyamara Mbarai Kanyamara.
Spain kwa ajili ya mafunzo. Hebu sema chochote ambacho unatamani.
Mani niwe mchezaji mpira wa miguu. Naomba na nani Mungu anisaidie ili na nani niende Ulaya niishi salama, ni nani nisafiri salama na nikae na rafiki, niweze kucheza vizuri na marafiki zangu.
Sawa. Mpira kwako ni nini?
Mpira kwangu ilikuwa
Ni ajira.
ni ajira.
Unatamani kuwa kama mchezaji gani Tanzania ama duniani?
Nilikuwa nataka niwe Erling Haaland kwa kwanza, alafu Tanzania nitakuwa Mayele.
Unapenda kustrike, unapenda kucheza katika sehemu ya ushambuliaji?
Ndio. 8.
Kwa ajili ya mafunzo na
Kwanza kwa majina naitwa Mbwana Mbaraka, ni coach wa mpira wa miguu. Cha kwanza naweza kusema kwamba ni exposure kwa mtoto na ni kitu kizuri sana. Unajua wanapotokea wazazi kama hawa kuweza kusupport watoto wao ni kitu kikubwa sana kwa taifa. Kwa sababu leo mzazi ana support, kesho mtoto anaweza kalisupport taifa. Kwa amepata opportunity hii ya kwenda Spain, ni hatua nzuri na naamini kwa uwezo ambao aliokuwa nao Shak anaweza kafanya vizuri na kuweza kufikia malengo yake ambayo yeye kama yeye anayataka pamoja na kuweza kuisaidia familia yake.
kwa namna ambavyo namuona Shaka,
Shak ni mchezaji. Ya, ni mchezaji kwa sababu naweza kusema hivyo toka mara ya kwanza tunaanza kumtrain mpaka sasa hivi alipofika unamuona kabisa ana kitu, na ndio maana imempa hamasa mzazi kuweza kutafuta wapi aweze akampeleka mwanae kuonyesha kipaji chake, na ndio mwisho wa siku akaja kukutana Baba Baraka akaweza kumsupport na kuweza kumpa ushauri na kuweza kusimama naye imara, mwisho wa siku ili mradi mtoto aweze kuonyesha thamani yake. Na pia Baba Baraka ameona kipaji cha mtoto na akasema huyu sio wa kubaki tu hapa hapa, lazima umtafute sehemu nyingine kwenda kuangalia zaidi na wataalamu wengi waweze kumuona ili kuona ni jinsi gani tunaweza tukamsaidiaje mtoto kwa ajili ya taifa la baadaye.
naweza kusema ni hazina ya taifa.
Yeah, of course ni hazina ya taifa kwa sababu tunapozungumza miaka 15 ijayo tuna timu bora ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kama walivyosema hapo awali kuna Jabir Sefu Mpanda ni mtoto ambaye wa Baba Baraka sasa hivi amepata nafasi ya kusajiliwa bado mdogo katika klabu ya Getafe.
Kwa hiyo unakuta ni jinsi gani kwamba kile alichokifanya mwanzo kimeanza kumpa matunda mapema. Leo hii pia tunaweza kumuona Baraka Sefu Mpanda, kwamba kila mtu ameweza kumzungumzia na kile kitu ambacho alichokifanya, amekuwa MVP kule Netherlands. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri na pia anafanya vizuri katika jiji la Barcelona. Kwa hiyo ni hatua nzuri na pia tunaweza kusema kwamba ni njia sahihi uweze kutokea wazazi kama hawa kuweza kusapoti watoto zao.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike.